Moja kati ya weekend ambayo ilikuwa na shamra shamra za aina yake ni weekend hii ambayo tumeimaliza siku ya jana. Na of course tunafahamu msanii namba 1 Tanzania, hapa nikimzungumzia Diamond Platnumz, yeye weekend yake alisherehekea kule Ghana akienda kusherehekea birthday ama siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya bilionea namba 1 nchini humo, Billionaire Richard. Na wengi wamekuwa wakijiuliza juu ya kile kitu ambacho Diamond amekipokea kule, kwa sababu kumtoa Diamond Tanzania kumpeleka Ghana, lakini kumpeleka na private jet, yani ndege ya kukodi, yani ndege ya peke yake bila kuwa na abiria wengine, ni kitu ambacho kinahitaji anayempeleka awe na msuli kidogo wa kifedha ama kiuchumi, awe yuko vizuri. So watu walikuwa wakijiuliza Diamond kama ameweza kufanyia hayo yote, je, kwenye ile performance atakuwa amelipwa kiasi gani cha fedha? So of course wasanii ambao walikuwepo pale walikuwa ni wengi, kama nilivyokujuza kwenye post ambayo imepita kuhusu content hiyo ya Diamond kuperform kwenye ile siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Billionaire Richard. Lakini wasanii ambao waliweza kuungamana na Diamond Platnumz alikuwepo Davido wa Nigeria, lakini alikuwepo SARKODIE, Efya, STONEBWOY, lakini na wasanii wengine wa pale pale Ghana. So nimekuandalia orodha ya wasanii ambao walipokea mkwanja mrefu kwenye ile hafla ya siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Billionaire Richard. Lakini of course watu wamekuwa wakijiuliza kati ya Davido na Diamond Platnumz nani ambaye alipokea mkwanja mrefu sana siku ile? Na tunafahamu wasanii wote wawili hawako vibaya kwenye swala la kiuchumi, lakini hawako vibaya pia kwenye namba zao na uwezo wao kufanya vizuri, hasa kwenye tasnia ya muziki wa nchi ambazo wanatokea. Nikianza hapo kwenye orodha, nikupangie tu kwenye orodha ya wasanii ambao wamepokea fedha hizo kulingana na ranks. Mimi nitaanza kwa waliopata fedha chache, alafu tutapanda kwa wale ambao wamepata fedha nyingi zaidi. Kwa upande wa wasanii ambao walikuwa wanatokea pale pale Ghana, hapa na orodha ya wasanii wawili ambao walipata kiasi sawa. Hapa namzungumzia SARKODIE pamoja na STONEBWOY. Wasanii hao wa kutoka Ghana walikuwa ni SARKODIE pamoja na STONEBWOY, hao ambao walipokea kiasi sawa cha fedha ambacho walipokea dola za Kimarekani shilingi 200,000, lakini ukizileta kwa fedha ya Tanzania zinakuwa si chini ya shilingi milioni 532 na kuendelea fulani vilikuwa ina range kuanzia hapo. Baada ya hapo anafuata DAVIDO, yeye alipokea shilingi dola za Kimarekani zikiwa ni takribani 500,000, ambazo hizo ukiziconvert kwenye fedha ya Tanzania inakuwa ni Tanzania shillings, inakuwa bilioni 1 na milioni 300. Kwa hiyo inakuwa ina range kwenye hapo. Lakini msanii ambaye alichukua mkwanja mrefu zaidi kwenye ile birthday party ya Billionaire Richard, yeye alikuwa ni Diamond Platnumz ambaye alijikusanyia dola za Kimarekani shilingi 600,000, ambazo sasa ukiziconvert kwenye fedha ya Kitanzania ni takriban bilioni 1 na milioni 596. Kwa hiyo pale ina range na zile chenchi chenchi ni kama bilioni 1 na milioni 600 fulani hivi. So hicho ni kitu ambacho Diamond ameweza kuweka gap ama kuweka matabaka kati yake na wasanii ambao waliambatana nao kule Ghana. So of course ni kitu ambacho nimekuandalia hapa kupitia Sawasawa Digital, mahali ambapo tunakuhabarisha kiganjani mwako.